Mimi naitwa Muyengi Zakaria, ni meneja wa mamlaka ya usimamizi wa bima kanda ya Mashariki. Ninaongea kwa niaba ya kamishna wa bima Dr. Baghayo Saqware ambaye ndio kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima. TIRA ambayo ni Tanzania Insurance Regulatory Authority kwa maana ya mamlaka ya usimamizi wa bima imeanzishwa kwa sheria sura namba 394 ikiwa na majukumu yafuatayo. Kwanza, kusajili makampuni ya bima. Kama unavyoona kuna makampuni zaidi ya 40, lakini pia kuna watoa huduma wengine kama 1600. Kwa hiyo ni jukumu letu la kwanza, lakini jukumu letu la pili ni kusimamia hayo makampuni yote ya watoa huduma za bima. Jukumu la tatu la msingi ni kuhakikisha haki ya mkata bima inalindwa, lakini jukumu la nne ni utoaji elimu kwa umma, elimu ya bima. Na jukumu la tano ni kufanya shughuli zote za kisera chini ya maelekezo ya Wizara ya Fedha.
Mimi naitwa Margaret Mngumi, msuluhishi wa migogoro ya bima. Taasisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima imeanzishwa chini ya sheria ya bima sura ya 394. Hii taasisi imeanzishwa kwa lengo mahususi la kutatua migogoro ya bima kwa njia mbadala wa utaratibu wa kawaida wa kimahakama wa kutatua migogoro ya bima, ambapo tunapaswa kutatua migogoro ya bima kwa uharaka na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wateja wa bima au watumiaji wote wa huduma za bima kuna wakati wanahitaji huduma ya utatuzi wa migogoro pale ambapo wanaenda kudai fidia za bima na hawaridhiki namna ambavyo madai yao ya fidia yameshughulikiwa na kampuni za bima. Kwa hiyo mahali parahisi na ambapo watapata huduma ya uharaka ya utatuzi wa migogoro yao ni katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Kwa sasa tuko hapa Sabasaba, maonyesho ya mwaka 2024, tukitoa huduma hiyo ndani ya kijiji cha bima, ndani ya maonyesho ya Sabasaba. Karibuni, mtapata huduma, mtapata elimu ya bima, mtaweza kujua haki zenu za kibima na migogoro yenu kama ipo itasuluhishwa. Karibuni sana.
Asante. Kwa kuongezea tu, kwa mwananchi yoyote anayetusikiliza, Mtanzania popote alipo, kama una malalamiko kuhusiana na kampuni yoyote ya bima, tunakukaribisha Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, tutatue mgogoro. Lakini pia jambo kubwa ni kwamba bima siyo starehe. Sasa hivi bima ni hitaji muhimu. Kata bima, tunakuomba kila mwananchi akate bima. Tuna makampuni zaidi ya 40 kama nilivyosema. Nenda, kuna ofisi 10 nchini ambazo unaweza kuzitembelea kwa maana ya kanda zetu zilizopo. Tumesambaa sehemu zote za nchi. Asanteni na karibuni, kateni bima.